Sasa hatuwezi tukakubali mambo ya kipumbavu Tanzania. Ukiuliza kwa nini, wanasema World Bank mwalimu, World Bank imetubana. World Bank hawa nani? Mungu gani hawa? Mungu gani hawa? Mungu mpya huyu anaitwa World Bank nani? Mwalimu, tutafanyaje? Tumebanwa na IMF. IMF hawa ndio nani hawa? IMF nimeanza kuwasema mwaka 1980. Nikasema hii IMF maana yake ni International Monetary Fund. Tangu lini imegeuzwa kuwa International Ministry of Finance? Nilisema hayo, niliuliza mwaka 80 wakati nilikuwa nilidhani nitaacha uongozi wa nchi yetu mwaka 80. Nani hawa? Kwa nini kweli tunakubali watu wazima na akili yetu? Tunakubali mambo ya kipumbavu. Tunasema kisingizio IMF, tuuze mashirika yetu. Tulianza mashirika ambayo hayana faida, uzeni. Hii ni zamani, hii zamani. Lakini taratibu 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 mashirika yenye faida sasa uzeni. Na tunaanza sasa project ya kuyauza. Utauliza haya tunayauza kwa nini? Maana hata chama chetu kinasema tusiyauze. Mwalimu, tumebanwa na IMF. Hawa IMF, Mungu mpya huyu nani huyu? Kwa nini hatuwezi kushangaa? Sasa kwa nini nasema hivi? Nasema hivi, na tunayo sasa na kwenda tunayo hayo matatizo ya namna hii katika uchumi, katika afya, katika huduma za umma zote, mambo yanakwenda ovyo. Ukiuliza kwa nini IMF mzee, World Bank, viwanda vyetu hapa, vijana wetu wamenijia, wamewahi kunijia watu bado ningali mwenyekiti wa CCM. Waniambia mwalimu, wafanya biashara, si wafanya biashara hawa walanguzi, wafanya biashara wenye viwanda vyao vichache hivi na wamenifuata msakani pale, mwalimu, ningali mwenyekiti wa CCM. Wanaambia mwalimu, tunaomba serikali ikusanye kodi. Hilo tu, hilo tu. Hatuombi serikali itulinde, ilinde viwanda vyetu kwa namna nyingine yoyote isipokuwa ikusanye kodi basi. Kama itakusanya kodi basi nguo hizi zinazoingia, bidhaa hizi zinazoingia zisiingie bila kulipa kodi, zilipe kodi. Hatuombi zaidi hapo. Zikilipa kodi basi tutashinda. Zisipolipa kodi, bidhaa zinazoingizwa hizi hazilipi kodi, hatuwezi kushindana hata kidogo, hata kidogo. Tutakufa wakubwa hawa, hatuwawezi. Wataleta vitu hapa, kwanza ni rahisi zaidi kuliko vyetu, pili visilipe kodi forodhani, viingizwe nchini hivi hivi, vitu vitakufa. Basi angalau serikali ichukue kodi. Kodi ipo, wala hatusemi waongeze kodi, ipo vipimo vya kodi vile vipo. Tunachoomba serikali itoze tu. Serikali wananiambia zaidi ya miaka 3 kabla wanasema hivi sasa hivi serikali inapoteza shilingi 60 bilioni. Basi nimeambiwa hilo more than 3 years ago na wafanyabiashara. Serikali inapoteza shilingi 60 bilioni kwa kutokusanya kodi. 3 years ago. Kwa hiyo safari hii niliposikia kwamba wanasema wakubwa wanasema kwamba mnapoteza 70 bilioni, sikushangaa. Mimi niliambiwa 60 bilioni miaka 3 au 4 iliyopita. Hamkusanyi kodi kwa nini? Kuna kutokusanya kodi, mnaviua viwanda vyetu nyumbani hapa, lakini mnafanya madhambi mengine zaidi kuliko kuua viwanda vyetu nyumbani. Sasa nani? Maana kisingizio, hata kisingizio hiki, hata kisingizio cha kusema ni IMF, ni World Bank, si kweli. IMF na World Bank baadhi yao ndio wanasema kusanyeni kodi. Sasa baadhi yao ndio wanawaambia kusanyeni kodi. Sasa kisingizio hiki cha kwamba kila jambo ni IMF, kila jambo ni World Bank, ni kweli hii? Sasa mbona wao tena ndio wanaambia kusanyeni kodi, msipokusanya kodi tunaweza tukafikiria mambo ya msaada kidogo. Sasa kusanyeni kodi. Sasa Baadhi ya matatizo ambayo viongozi wetu tutakaowachagua na sasa naeleza baadhi ya matatizo, tutaendelea kuelezana hivi matatizo haya, lakini naeleza baadhi ya matatizo ambayo viongozi wetu tuwe tuna hakika wanayaona kama sisi tunavyoyaona, na kwamba yanawauma kama sisi yanavyotuuma, na kwamba hapo watakapofika hapo wanapopataka watayatatua, watatusaidia kuyatatua. Wanayaona yanawakera, na kwamba watafika hapo watakapofika hapo, hicho ndicho kinachowasukuma kutaka kuwa marais wetu, hicho ndicho kinachowasukuma kutaka kuwa wabunge wetu. Mtamuuliza, Marekani walikuwa na rais wao kijana mmoja, walipiga risasi Marekani na watu wa ajabu sana. Walikuwa na jamaa mmoja rais wao anaitwa Kennedy, alikuwa kijana mdogo tu wakati anafanywa rais, kijana kwa maana ya hiyo, alikuwa nadhani wamemchagua kuwa rais wao ana miaka 43, nadhani 43 au 44. Sasa huyo ni mtu kijana. Hata hapa Tanzania leo ni kijana, tumeendelea. Alipochaguliwa na Marekani akawa rais wao, hotuba yake ya kwanza kabisa anawaambia wananchi wenzake, na hasa vijana, anawaambia wananchi wenzake, na hasa vijana wenzake, anasema usiulize Amerika itakufanyia nini, jiulize wewe utaifanyia nini Amerika. Sasa tunataka mtu anayetaka kuwa rais wetu ajiulize anataka kuifanyia nini nchi yetu, sio nchi yetu itamfanyia nini. Na tunataka swali hilo liulizwe, ajiulize kila mbunge, kila mtu anayetaka kuwa mbunge wa chama, mgombea wa chama chochote anataka kuwa mbunge wetu, tunataka ajiulize swali hilo kwa dhati, kwa dhati kabisa, kwamba anaumwa na umaskini wetu, na umaskini huo ndio unaomsukuma ashughulike na mambo haya ya siasa katika ngazi hiyo, ama ya ubunge ama ya urais. Kama sivyo hatufai. Mtu anayetaka kwenda Ikulu kupata faida yoyote Ikulu pale hatufai hata kidogo. Wananchi, mimi nimekaa Ikulu pale kwa muda mrefu zaidi kuliko mtu mwingine yoyote, na wala sidhani, maana sasa tumeweka sheria, mtu hawezi tena kwa mujibu wa sheria, naweza kwa mujibu wa udikteta, kwa mujibu wa sheria hawezi tena kukaa Ikulu zaidi hata kufikia kipindi nilichokaa sana miaka 10. Mimi nimekaa 25. Mimi naijua Ikulu. Kwa mtu mwaminifu kabisa kabisa, Ikulu ni mzigo, hupakimbilii, si mahali pa kukimbilia hata kidogo. Huwezi kupakimbilia Ikulu. Unapokimbilia kwenda kutafuta nini? Ni mzigo, ni mzigo, ni mgogoro, ni mzigo mkubwa kabisa. Unapita mabarabarani, unakuta watu wana njaa, unakuta tabu, unaona ni mzigo wako huo, pazito pale, huwezi kupakimbilia, na watu safi hawapakimbilii. Mtu safi hapakimbilii. Ukiona mtu anapakimbilia, na Na hasa anapakimbilia na vipesa anatumia tumia kwenda Ikulu. Huyo ni mtu wa kuogopa kama ukoma. Mtu yeyote anayeonekana anapenda sana kwenda Ikulu na hata yuko tayari kununua kura kufika Ikulu, ni wa kukwepa kama ukoma, hafai. Kwanza hizo fedha kapata wapi? Mtanzania wa leo hawezi kununua watu bila kwanza yeye kununuliwa. Kazipata wapi? Watanzania wote hao maskini kweli. Mtanzania anaomba urais wetu kwa hela, amezipata wapi? Kama hajanunuliwa kazipata wapi? Na kama kanunuliwa anataka kuzilipaje? Kama kakopa atarudishaje? Ikulu pana biashara gani? Ikulu pana biashara gani mtu akope mamilioni alafu aende ayalipe kwa biashara ya Ikulu? Ikulu pale mimi nimekaa miaka 23. Ikulu ni mahali pa matatizo. Kuna biashara gani Ikulu? Marekani sisi wa Afrika watu ajabu kabisa. Unajua ni udogo, ndio nasema udogo wa mawazo, umaskini wa mawazo ni umaskini kupita wote kabisa. Unajua unaweza ukawa na almasi mfukoni, una almasi mfukoni, akaja tapeli ana kijiwe kimetengenezwa kama almasi, eh? Akwambia hebu tuone almasi yako. Ah, hii ya kwangu si almasi bwana. Hii ni chupa tu. Almasi ni hii, kwa nipe bwana. Mkabadilishana, akachukua almasi yako akakuachia kichupa na unatoka unashangilia kama zuzu. Marekani wanatumia fedha nyingi sana katika uchaguzi, nyingi sana. Sisi hapa Tanzania tulikuwa tumeanzisha utaratibu, ukitumia fedha nje ya fedha za utaratibu tulioweka sisi wa chama na serikali, ukitumia fedha zako mwenyewe katika uchaguzi tunakutoa hufai. Huo ndio uliokuwa utaratibu wetu. Tulikuwa tunakuuliza, hii ni nchi ya masikini, wewe mwenzetu una mali, umeipata wapi mali? Kwa wakati huo kwetu sisi ilikuwa ni sifa ya kukunyang'anya uwezo wa kugombea uongozi wa Tanzania. Mali, ulijua kama una mali utaficha. Leo watu wanasema wazi wazi, Mwalimu, mtu mwaka huu uchaguzi wa mwaka huu mtu hapiti bila pesa.
Na sheria mnayoitupa nyinyi, mnadhani mawazo kwa sababu ni mawazo wetu maskini, basi hayana maana. Sasa wakubwa wanayafikiria sasa hivi. Marekani wanafikiria uwezekano sasa wa kutunga sheria, fedha za ugombeaji zitokane na mfuko mmoja, yake kila mtu na wake, inavuruga, inaleta corruption kubwa kabisa. Unanunuliwa urahisi na unaweza ukanunuliwa na pesa za wauza bangi au wauza bangi, wauza bangi, wale wauza bangi, wauza bangi wanaiona hatari hiyo. Hapa utaratibu mzuri kabisa ule tuliuanzisha, mnautupa. Nafikiri mwaka huu nyinyi, sisi mwaka huu fedha, uchaguzi wa fedha mmezipata wapi? Mimi tangu nimetoka juzi, mara mmetajika kiasi hiki. Waswahili, kumbe mna uwezo mkubwa sana wa kutajika. Sasa uwezo huu kwambieni wote mtajika. Hivi mnatajika peke yenu? Kwambieni wote mtajika. Wapi? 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 Ni rahisi sana, ni rahisi sana watu wachache kutajika. Kwa hiyo nasema mimi sijali kabisa. Sasa hivi msifikiri tena mimi nimo. Mimi sijali kabisa. Watu wachache hata uhuru watu wapate mali. Lakini unataka serikali itakayowatoza kodi. Tulikuwa tunazo serikali za nchi zetu kama serikali za Scandinavia. Wanafanya watu wanafanya biashara, wana viwanda vyao, wana biashara zao, lakini zinaongozwa na watu wanajali maslahi ya umma, zinawatoza kodi matajiri, alafu mapato hayo yanasambazwa kwa faida ya wote. Hata hapa fanyeni, lakini iwe ni kukusanya kilicho chetu nataka kuuza, hata hicho kilicho chetu muuziane kitu, halafu mpate pesa, na hizo pesa zenu wala msilipe kodi. Hiyo ndio kazi tuwapelekeeni Ikulu. Sasa ninachoeleza nasema, nilipokuwa Dar es Salaam pale nilisema sema mahala nikaeleza sifa watu wanaotaka kutuongoza wawe angalau na sifa hizi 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 hizi. Sasa nasema wakiwa nazo bado tutawauliza sifa mna, lakini mnakwenda Ikulu kwenda kufanya nini? Hata wenye sifa tutawauliza, hata wenye sifa. Nikiwa na watano wana sifa nzuri, nasema nyinyi watano mna sifa nzuri kabisa. Sasa ningependa kuwauliza, sasa sifa zako nzuri, hakika kabisa mimi sifa sioni sababu zako, lakini Ikulu hasa unakwenda kutafuta nini? Niambie kwa dhati za moyo wangu, kinakuuma nini? Maana unaweza kweli ukaumwa, unaweza kweli ukaumwa kabisa. Mwalimu, Ikulu tupatie, Ikulu sipendi hata kidogo, lakini tuache tu mambo yanakwenda hivi ovyo ovyo ovyo, tutaacha tu. Ni kwa watu kuone zile sifa hazitoshi. Sifa zile nilizozitamka zile, lazima uwe Mtanzania, unaiheshimu Tanzania, maana tunatafuta rais wa Tanzania, na tutafuti sifa wala tunatafuta rais wa Tanzania. Nimezitaja nimezisoma zina umezipata zile, sasa nakwenda hivi. Lakini mambo ya uchumi unayaelewa, mambo ya viwanda unayaelewa, mambo ya shule unayaelewa, mambo ya afya. Hivi unajua hospitali zetu hali yake sasa hivi unajielewa? Na kama unaelewa wewe unaionaje? Unaona raha tu, maana siku hizi hali sasa, maana siku hizi unajua mwalimu, siku hizi ni hela za kuchangia, na hela za kuchangia sawa, lakini sisi Umechangia mara ngapi? Hebu nenda katika hospitali moja uone watu wanavyochangia. Tunataka ndio. Kwa hiyo kitu kimoja tunataka kuelewa ni hali ya matatizo ya nchi yetu yalivyo sasa hivi, kwa sababu sera ya awamu ya kwanza, awamu yangu mimi imefanya mema, imefanya ya kijinga. Ya kijinga yanaacha, lazima yaache. Ubaya wenu kwamba mnaacha mema, mnachukua ya kijinga. Kila baada ya miaka 23 bwana, lazima tumefanya makosa, lazima tumefanya miaka 23 pale watu hatuna ujuzi, hatuna wasomi wengi na nini, tunahangaika tu, ni kama watu hamjui kuogelewa, mnatupwa kwenye maji, tunahangaika kuogelea. Lazima tumefanya makosa. Kwani makosa kwani sisi malaika tu tumefanya makosa. Kwa hiyo inakuja awamu ya pili inayasahihisha makosa yake, inaendeleza yale mema na hasa ya msingi. La ajabu ni kwamba je, hata ya msingi mnayatia question mark. Jambo la ajabu kabisa, hata ya msingi mnatia question mark. Mimi sikudhani kama ya msingi yana matatizo. Mimi nilidhani mambo yetu ya utekelezaji hivi yana matatizo mengi, ni ya kuiga hata ya msingi. Sasa watu wataanza kupambana ukabila, udini, mambo ya kijinga kabisa. Kwa hiyo nasema tunataka katika awamu ya kwanza ilitakiwa, awamu ya kwanza ina mema fulani fulani na hasa ya msingi yanabaki, ila mengine ya utekelezaji mazuri mnaendelea nayo, mengine ya utekelezaji ya ovyo ovyo mnayaachilia mbali, mnaanzia hapo tena. Awamu ya pili naanza na mengine, mnaongezea hapo, ndivyo nyumba inavyojengwa, mnaanzia hapo. Awamu ya pili nayo itafanya makosa yake, itafanya makosa yake, itafanya mema yake, yale mema mnaendelea nayo, mnaendelea nayo mema yake, yale mabaya mnayaacha. Kama yalikuwepo ya misingi yamesahauliwa, mnayarudia. Na bila kuyarudia yale ya msingi mtapotea. Mnafanya hivyo, alafu tunaendelea. Mimi nataka kujua kama viongozi wetu sasa hivi wanaotaka kuingia katika awamu ya tatu ya uongozi wanaelewa hivyo, tunaelewana hivyo, au wanafikiri uongozi ni biashara. Sasa hilo la kuelezea tulikuwa wapi, tuko wapi, tunataka kwenda wapi, na viongozi wetu hawa wanaotaka uongozi basi watupeleke kule tunakotaka kwenda, na sisi tusaidiane kwenda huko. Ndio niliyokuwa nakusudia. Nimetumia mifano. Nataka kusema moja la mwisho, moja la mwisho ninalo mimi sina matatizo na sheria ya uongozi ilivyo sasa, sheria ya uchaguzi ilivyo sasa, sina matatizo nayo makubwa, nalo tatizo moja, lakini nataka niliseme, nadhani la msingi kidogo niliseme. Tulipokubali tuwe na vyama vingi, tulisema hivi, vyama vingi vina migogoro. Mnaweza mkawa na chama cha dini, mnaweza mkawa na chama cha kabila, mnaweza mkawa na chama cha mkoa kinaitwa chama cha Mbeya, mnaweza mkawa na chama katika nchi yetu kama hivi, na chama ni cha Wazanzibari tuliko Zanzibar, au chama ni cha Watanganyika. Sisi hapana, sisi taifa changa, lazima tujihadhari na chama kinachoweza kutugawa. Tunataka chama kitachokubali umoja. Kwa hiyo vyama vya makabila tuvikataa, vyama vya udini tuvikataa, vyama vya kutenganisha Tanzania Tanzania ukaigawa Tanzania inaitwa Tanganyika Tanganyika na Tanzania Zanzibar, tukatae vyama vya namna. Kwa hiyo yapo masharti ya kisheria yanayozuia vyama kuwa vya namna hiyo. Hii ni kulinda umoja, tujenge huko, bali kuwa changa mno, kuwa changa mno. Basi sheria hiyo ndivyo ilivyotungwa, ndivyo ilivyo. Huwezi kuanzisha chama kukiuka upande huo wa sheria. Lakini mimi nadhani wamekosea kuzuia wagombea binafsi. Sheria imekosea kuzuia wagombea binafsi, na nataka nieleze sababu, na nadhani kukosea huku ni kukosea kwa msingi, si kukosea kwa juu, ni kukosea kwa msingi. Hili ni jambo limekosewa, ni la msingi, ndio maana napenda kulisema ni la msingi. Kwa nini?
Haki yangu na yako na yako na yako ya kupiga kura Tanzania ni haki ya uraia. Madhali wewe ni raia wa Tanzania, huna kichaa, hupo gerezani, umetimiza umri unaotakiwa miaka 18, una haki ya kupiga kura. Ni haki yako ya uraia, ni yako tu, iko mfukoni mwako. Pili, haki ya kuomba upigiwe kura ni haki ya uraia, ni haki yako. Unaomba ubunge, unaomba chochote kile upigiwe kura, unaomba urais, ni haki yako, ni haki ya uraia, huwezi kunyimwa. Ni raia wa Tanzania, madhali wewe ni raia wa Tanzania, kisiasa una haki ya kuomba uwe rais wa Tanzania yeyote yule, ukiwa katika chama, huko katika chama, unayo haki inatokana na uraia wako, kwa sababu wewe ni raia wa Tanzania. Haki ya kupiga kura, haki ya kupigiwa kura, hii ni haki ya uraia, haiwezi kudaiwa na mtu ambaye si raia wa Tanzania, na raia wa Tanzania hawezi akainyang'anya. Kutokana na haki hii ya uraia ya kuweza kuomba uongozi wa nchi yangu katika ngazi yoyote, kuomba uongozi wa nchi yangu katika tangu ngazi ya kijiji mpaka ngazi ya taifa, kwamba ni haki yangu, kwamba ninayo haki ya kupiga kura na kupigiwa kura tangu ngazi zote, haki ya kama nina uwezo huo wa kutaka kuwa rais, hiyo shauri nyingine, lakini haki ninayo kwa sababu hukumu wananchi kama nina uwezo au sina uwezo. Hivi sasa hivi niko hapa na waelezeni jinsi ya kuwahukumu wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo, lakini sisemi hawana haki, sisemi hawana haki, nasema wana uwezo, lakini haki wanayo. Hiyo ni haki ya uraia. Sasa haki hiyo ndiyo inayotufanya nyinyi wafanyakazi, mnazo haki za wafanyakazi, mkasema lakini mmoja mmoja naweza, mmoja mmoja naweza, tushirikiane hivi. Kwa hiyo mnashirikiana wote pamoja. Kwa hiyo ni vizuri zaidi, tunasema ni vizuri zaidi haki hii, raia wanasema ni vizuri haki hii tuiombe kwa kutumia chama, tuitumie, tujaribu kuitumia haki hii kwa kuunda vyama. Kwa hiyo iko haki nyingine hii, iko haki nyingine hiyo nayo, raia wanayo haki ya kuunda vyama. Tulikuwa tumeifunga haki ile wakati wa vyama vingi, kwa kweli, ingawa haikuwa na kifungu kinafunga, lakini kwa kweli ni kama tulikuwa tumefunga. Kwa hiyo tulikuwa tumefunga haki hiyo ya vyama vingi, tumevifungia, lakini ni haki ya wa raia kuunda vyama. Sasa tumeifungulia hivi. Sasa kwa kutumia haki ile, raia wanaweza kuunda vyama, mnaweza mkaunda vyama, sijui wangapi wanaweza kuingia katika vyama, lakini ni haki ya kuunda vyama. Lakini sio kwamba kwa sababu kuingia katika chama, nikikataa kuingia katika chama, mnasema sasa hivi viko 15, sijui kama tumechukua Watanzania wote. Mimi nadhani bado hatujachukua Watanzania wote. Watanzania wengine hawakuingia chochote, hawapo CCM, hawapo wapi, hawana chama chochote. Kutoingia katika chama hakuninyang'anyi haki yangu, ama ya kupiga kura au ya kupigiwa kura. Ninayo, naweza nikaamua kuitumia mwenyewe nika sasa si mimi, msije mkaniita sana. Raia wa Tanzania yeyote anaweza kusema na mimi nagombea